Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma comment yako kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini wewe hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe, alafu unaigusa alama kengele, alafu unajiunganisha na familia hii kubwa na unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Karibu sana. Sasa nikujuze taarifa kubwa ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa tayari vilabu mbalimbali hapa nchini vimekwisha kuanza kusajili baadhi ya wachezaji, huku vikiendelea kutoa mkono wa kwaheri ama ule mkono wa thank you kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihudumu katika msimu wa mwaka 2022 2023. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo wao wamesema kwamba rasmi wataanza kuwataja na kuwaweka wazi wale wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwasajili, ikiwa tayari wamekwisha kuachana na wachezaji wasiopungua 9, wakiwemo 5 ambao ni wachezaji wa kigeni, huku 4 wakiwa ni wachezaji wa ndani ama wachezaji wa nyumbani. Sasa ishu kubwa ambayo imetokea ni kwamba kocha Robertinho ameweza kupewa kijiti cha kuhakikisha kwamba anachagua kati ya wachezaji wawili ambao tayari skauti wa klabu ya Wekundu Msimbazi amekwisha kupendekeza majina yao ili kuona uwezekano wa wao kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Wachezaji hao ambao wanazungumza sana ama ambao tayari wamekwisha kukabidhiwa kwa kocha Robertinho ama Brazil Robertinho ni wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo ama kiungo mkabaji, ambapo tayari majina mawili yamekwisha kuwekwa mezani na linatakiwa jina moja pekee ambalo litachaguliwa na kocha huyo kwa ajili ya kuweza kutumika ama kutumikia katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye ni Mkongo anayejulikana kwa jina la Mick Heavy Osete mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa Kongo, ambaye kwa sasa anachezea klabu ya FC Saint Lupopo ya pale nchini Kongo. Tayari jina lake limekwisha kuwekwa mezani na tayari kocha Robertinho amekwisha kuanza kutizama ama kuona ni namna gani ambavyo mchezaji huyu anaweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi endapo ataridhishwa na viwango vyake ambavyo yuko navyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari jina lake limekwisha kuwekwa mezani na anajadiliwa ni Bamfa Asaila mwenye umri wa miaka 27 aliyezaliwa pale Ivory Coast mnamo mwaka 1996. Lakini pia mchezaji huyu amekuwa akitumika katika klabu moja ambayo inajulikana kama Mas Fez ambayo inashiriki kwenye ligi ambayo inachezwa pale Cote d'Ivoire ama pale Ivory Coast. Majina hayo tayari yamekwisha kuwekwa mezani na skauti wa klabu ya Wekundu Msimbazi ili kumpa nafasi kocha Robertinho kuweza kuhakikisha kwamba anachagua jina moja kati ya majina mawili ambayo tayari yamekwisha kuwekwa mezani. Kwa sasa ambacho anakifanya kocha Robertinho ama kocha mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye kwa sasa yuko nyumbani kwake Brazil kwa ajili ya mapumziko ni kuhakikisha kwamba anatizama na kuangalia ni yupi ambaye atafaa, na amekwisha kuanza programu maalumu ya kutizama video mbalimbali za wachezaji hao ambao wamekuwa wakihudumu kwenye vilabu vyao ili kuhakikisha kwamba anawapata wachezaji ambao ni bora zaidi na wazuri watakaotumika katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini kukumbusha mtazamaji wa Zoomer Online TV, tayari klabu ya Wekundu Msimbazi imeeleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamekwisha kumalizana nao na kuna baadhi ya wachezaji wataendelea kupewa mkono wa kwaheri ili kwenda kutumikia ama kwenda kutafuta changamoto nyingine tofauti kwenye vilabu vingine mbalimbali. Lakini pia nikukumbushe viongozi pamoja na wadau wa klabu ya Wekundu Msimbazi walikwisha kuzungumza na kusema kwamba kwa sasa klabu hiyo imejiweka vizuri kuhakikisha kwamba inasajili wachezaji wenye viwango na wachezaji walio bora ili kuhakikisha kwamba hawarudii makosa ambayo waliyafanya kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na badala yake wanaweza kutoa makombe ambayo wameyakosa kwa msimu huu na kuweza kurejea tena kwenye makali yake ya misimu kadhaa ambayo iliweza kupita. Endelea kufuatilia Zoomer Online TV kwa taarifa kubwa, nzuri na muhimu zaidi. Lakini nikushukuru pia wewe ambao umeweka comment yako kwako, basi na mimi naomba nipitie comment za wadau mbalimbali. Usisite kuweka comment yako kwa sababu moja kwa moja tutakuwa tunazisoma kupitia hapa Zoomer Online TV, na yale ya kufanyia kazi basi tutakuwa tunafanyia kazi. Huyu anaitwa Amina Kida anasema Allah wabariki viongozi pande za Oman. Asante sana. Wasalimu sana hapo Oman. Huyu anaitwa Sport Leo TV anasema kwa heri kiungo fundi sawa dogo. Haya, asante sana. Ameweza kuweka maoni yake kuhusiana na issue nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kuachana na kiungo huyu aliyokuwa anamuita kiungo fundi Ismail Sawadogo. Haya, huyu anaitwa Fatuma Muhammad anasema afadhali. Ameweka pia komenti yake kuhusiana na Sawadogo. Asante sana Fatuma. Huyu anaitwa Hamisi Ali anasema Hamisi Ali hapana, tokea Arusha. Viongozi wa Simba fanyeni usajili wa wachezaji wa viwango vya juu, hatutaki maneno, asante. Amemalizia hivyo. Lakini huyu anajiita, haya, amejiita user tu namna hiyo, anasema kaka na kupata vizuri hapo sana, uko makini kweli. Haya, asante, wasalimu sana hapo ulipo. Next time ukiweka jina lako inakuwa poa zaidi na tunakuwa tunakutaja moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Kakore JR Boys anasema bye bye Sawadogo, uende salama. Haya, asante. Huyu anaitwa Abdallah Ali anasema tunasubiri mziki wa Simba Jombi Bagamoyo. Haya, asante sana, wasalimu hapo Bagamoyo, tutakuja siku moja hapo Zoomer Online TV. Haya, huyu anaitwa Abdallah Ali tena anasema tupeni habari za ukweli. Hizi ndizo za ukweli na za uhakika. Hakikisha unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV na nikushukuru kwa ajili ya comment yako ambayo umeiweka. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe na kuweka alama kengele na kugusa alama kengele. Ila tu wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unafanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikutakia wakati ule mwema, baki salama, na hii ni Zoomer Online TV.